Mambo vipi wadau? Karibuni sana kwenye programu yetu ya afya na uzazi. Leo nataka kwenda kuzungumzia kitu ambacho nafikiri watu wengi wamekuwa wakipata changamoto wanapokuwa wanaenda kwa watu wanaofanya ultrasound na kuambia, wanaambiwa na tatizo linalo sema kwamba wana majimaji nyuma ya mfuko wa uzazi. Wengine wanakosea wanasema wana majimaji ndani ya mfuko wa uzazi, lakini wengi wanapokuwa wameripoti wanasema kuna majimaji nyuma ya mfuko wa uzazi ambayo inaitwa pouch of Douglas. Kwa hiyo nafikiri watu wengi watakuwa wameweza kuona neno hili fluid in the pouch of Douglas. Hata leo pia kuna mdau mmoja ambaye kanitumia picha yake. Nimeona kwamba maji ambayo yameonekana kwenye ultrasound ni ya kawaida kabisa, lakini nafikiri jinsi alivyotafsiriwa imemsababisha sasa kuwa na wasiwasi kwamba atakuwa na changamoto. Na moja kwa moja nataka kwanza niweze kuwasomesha kidogo kama nusu dakika ili muweze kuelewa naposema kwamba maji maji yako nyuma ya mfuko wa uzazi au fluid in the pouch of Douglas inakuwaje na inakuwa sehemu gani na nini kinachoweza kusababisha hayo maji maji yakawepo. Kwa hiyo nataka tuangalie kwanza picha hii ya awali hapa, sawa? Hii ni picha ya mwanamke kwa sababu ukiangalia kwa karibu unaweza kuona kwamba kinachoweza kuonyesha kwamba hii ni picha ya mwanamke ni ili eneo la katikati hapa ambalo huu ni mfuko wa uzazi ambao kipindi hiki huyu mwanamke hana ujauzito, na hii ni sehemu ambayo tunasema uume unaingia. Hii sehemu ya mbele ni kibofu cha mkojo. Hii sehemu ya nyuma ni sehemu ambayo sehemu ya haja kubwa ambapo tunasema choo kubwa kinapita. Sasa ukiangalia kwa ukaribu zaidi hii picha ina maeneo tofauti tofauti, na ukiangalia kwenye hii sehemu ya kati hapa ambayo inaonyesha mfuko wa uzazi, ukiangalia kwa eneo hili hapa unaweza kuona kwamba kuna kitu kinaitwa ovary, sawa, na huu mrija ambao mara nyingi unachukua mayai kutoka kwenye ovary inaitwa fallopian tube. Sasa hapa imeonekana maeneo ya chini kuanzia kwenye pelvis, kuanzia hapa kwenda chini, lakini maeneo ya hapa kwenda juu ni maeneo ambayo tunaweza tukapata mfumo wa chakula au utumbo, ndipo unapopatikana maeneo haya, ambapo tunasema kwamba utumbo huu pia mara nyingi unazungukwa na majimaji ambayo hayo majimaji yanawezesha ule utumbo usishikane, sawa? Sasa tukienda picha nyingine hii ambayo haina maandishi mengi, nafikiri hii inaweza kueleweka zaidi. Ukiona maeneo ambayo yamewekwa mshale, hii ndio pouch of Douglas ambayo ni sehemu kati ya mfuko wa uzazi na mfumo wa haja kubwa au mfumo wa chakula. Kwa hiyo kati hapa inatengeneza pouch. Pouch ni kitu ambacho kinaweza kuhifadhi kitu. Kuna pochi ambazo tunaweka hela, kuna pochi wanaume wanaweka hela, kuna pochi wanawake wanaweka hela. Kwa hiyo ukisema pouch ni kitu ambacho unaweza kuhifadhi kitu. Kwa hiyo ukiangalia pouch hii ambayo inaitwa pouch of Douglas au recto uterine pouch iko chini kidogo ukiangalia level. Ukiangalia level iko chini kidogo ukilinganisha na vesico uterine pouch. Hii ni pouch ya mbele ambayo iko kati ya mfuko wa uzazi na kibofu cha mkojo. Kwa hiyo hizi pouch kazi yake ni kwamba zinakusanya tu yale majimaji ambayo yanazunguka tumboni. Yaani kwenye tumbo lako mtu yoyote yule ambaye anaishi, sawa, tumboni ukiacha utumbo, vitu ambavyo vinawezesha utumbo wako kuweza ku move vizuri, usishikane utumbo na utumbo au viungo vya ndani visishikane, kuna hayo majimaji ambayo tunaita peritoneal fluid. Sasa hayo maji ambayo yanaitwa peritoneal fluid, pia mtu anapoenda kufanya ultrasound anakutwa kwamba hayo majimaji akiwa amelala. Ukilala kama unaweza kuona shape ya jinsi ambavyo uti wa mgongo ulivyo. Hapa juu umeinuka kidogo, lakini unapolala yanafuata curve. Siku zote tunajua kwamba maji hayawezi yanaenda kutokana na yanashuka kilima, hayawezi yakapanda kilima. Kwa hiyo ukiangalia mtu yote akiwa amelala, inamaanisha hayo maji yatakuja yatajikusanya nyuma. Hayawezi yakaja kujikusanya huku mbele kwa sababu huku mbele ni kilima. Kwa hiyo yatajikusanya nyuma. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeenda kufanya ultrasound, awe mwanamke awe mwanaume, lazima atakutwa na haya maji, kwa sababu haya maji ni kitu ambacho lazima uwe nayo ili kuhakikisha ndani ya tumbo hakushikani, hakunasani.
Viungo vya ndani vikinasana au maji haya yakipungua kwa kiwango kikubwa yanatengeneza kitu kinaitwa adhesions, au maji haya yakipungua yakiwa na infection yanatengeneza kitu kinaitwa adhesion. Sasa watu wengi sana wana wasiwasi kwamba wanapokuta haya maji yamekaa eneo hili ambapo tunaita kwenye rectouterine pouch au pouch of Douglas, hata watu wa afya wenyewe waga tunafika mahali watu wanachanganya, wanajua kwamba ukiona maji hapo jua kwamba kuna changamoto. Sasa kitu kimoja cha kutambua ni kwamba maji ambayo yanaweza kujikusanya katika pouch hii yanaweza kuwa katika wingi wa milzi 3 mpaka milzi 8. Sawa, milzi 3 au cc 3 mpaka cc 8. Sasa mtu yeyote anapokutwa na maji maji hayo lazima aangaliwe yuko katika situation gani. Mfano, kama mtu labda uko kwenye period, kuna watu ambao wana tatizo la endometriosis, wao wanapokuwa na endometriosis inaonyesha kwamba ukiwa kwenye period kuna damu fulani ambayo bado pia inazalishwa nje ya mfuko wa uzazi ambao pia inaenda ku accumulate, inaenda kukaa kwenye hii pouch. Kwa hiyo mtu akienda kufanya ultrasound kipindi hicho, unaweza kujikuta kwamba maji maji yameongezeka, mtu anaambiwa kwamba ana infection. Mtu ambaye ni mjamzito pia maji maji haya mara nyingi tunaweza kujikuta kwamba yanaongezeka kidogo. Mtu ambaye labda yuko kipindi au ameshapevusha mayai, unaweza kuja au amesha ovulate, inamaanisha kwamba maji maji ya eneo hili ambayo tunaita pouch of Douglas yanaweza yakawa yameongezeka. Sasa ile picha ambayo tumeiona awali kwenye slide ya kwanza ndio picha hii hapa. Hii imeonyeshwa kabisa kwamba unaona huu ni mfuko wa uzazi. Hii ni rectouterine pouch ambayo ni pouch of Douglas. Sasa yale maji yanakaa hapa, kama nilivyosema, ile pouch ya mbele iko juu. Maji siku zote yanafuata mkondo na yanatiririka kwenda chini, hayawezi kupanda kilima. Kwa hiyo ukiangalia mtu akilala kwa mgongo, maji yale yatakuja kujikusanya hapa. Kwa hiyo haya maji haina maana kwamba yametengenezwa tu na hii sehemu ya mfuko wa uzazi au mifuko wa mayai. Inawezekana kwamba pia kwenye tumbo, kwenye utumbo au tumboni, sawa, kuna mahali labda kuna changamoto fulani ambapo imepelekea mtu kutengeneza hayo maji. Sasa nataka tuangalie picha ya ultrasound mara nyingi ambavyo jinsi inavyoonekana. Kwenye picha ya ultrasound, mtu mara nyingi akifanya ultrasound mara nyingi wana tabia ya kuweza kupiga picha hii chini, uweusi ukaonekana. Basi uweusi unapoonekana, maji ndani ya tumbo yakiwa ndani ya tumbo mara nyingi tunaona kama ni meusi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huu ni mfuko wa uzazi, hii ni shingo ya uzazi. Haya ndio hayo maji ambayo tunazungumzia. Sasa haya maji yamekaa hapa kwa sababu huyu mtu amelala kwa mgongo, kwa hiyo amefanyiwa ultrasound. Kwa ubavu anaona kabisa maji yamejikusanya hapa, lakini haya maji sawa, mtu huyu anapotembea anafanya haya maji yanatawanyika tumboni, yanatawanyika. Kwa hiyo kutawanyika kwake au kukaa katika kila maeneo inawezesha sasa kila kiungo ambacho kiko ndani ya mwili havishikani na mwenzie. Kwa hiyo vinawezesha viungo ndani ya mwili kuweza kuwa mbali. Kwa hiyo maji haya sasa kwa mtu, let's say mtu ana changamoto ya infection sasa. Mtu anapokuwa na infection pia haya maji yanaweza yakazidi. Infection inamaanisha kwamba mfano kama PID yakazidi. Kumbuka watu wengi wakikuta tu ya maji kidogo wanasema ni PID. Si kweli. Ukitaka kujua ni kweli au si kweli, huyu mtu akishafanya ultrasound, mfano alikuwa kipindi cha ovulation, ovulation ikapita, akafanya ultrasound labda siku 7 kabla hajaingia kwenye period au siku 5 kabla hajaingia kwenye period, unaweza kujikuta kile kiwango cha maji kilichokuwa kiko hapa kimefanya nini? Kimepungua. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anafanya ultrasound anatakiwa aandike hiki kiwango cha maji kiko mils ngapi, yeye aweze kusema ni mils ngapi, alafu yule mgonjwa atakapotoka, atakapoenda kwa daktari, daktari ataweza kutafsiri kutokana na historia ya yule mgonjwa, kutokana na examination yale ya vitu ambavyo vimeonekana baada ya kufanyiwa uchunguzi na daktari. Alafu akiona ultrasound atasema kweli ultrasound inaenda sambamba na yale niliyoyaona wakati tunachukua historia kwa mgonjwa au wakati mgonjwa anafanyia examination. Kwa hiyo mtu asifanye tu ultrasound akaona ya maji maji basi yeye akasema kwamba tayari mtu ana PID. Kwa hiyo kikubwa cha msingi nachotaka kuwaambia ni kwamba unapokuta haya maji maji jua kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Hiyo namba moja. Namba mbili, sio kila mtu ambaye ana haya maji maji ni ugonjwa, kwa sababu hii ni normal physiology.
Yaani usipokuwa na haya majimaji hata kidogo, utaambiwa kwamba una changamoto. Kwa hiyo lazima uwe nayo majimaji haya kidogo, kwa sababu ni kitu cha kawaida binadamu kuwa nacho. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo nafikiri sijazungumzia vyema, basi mnaweza kuniuliza maswali, lakini cha kukumbuka na cha kuwashauri, tafadhali ukienda kwa mtu wa ultrasound usichukue majibu yake moja kwa moja na kuweka kichwani. Nenda kwa daktari, daktari aweze kuyatafsiri, kwa sababu akiweza kutafsiri daktari vizuri, inamaanisha wewe atakutoa hofu na mwisho wa siku maisha yanaenda kama kawaida. Nakutakia siku njema, karibuni kwa maswali. Asante sana.